Kwamba chama cha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kimetoa changamoto kwa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza kuweka wazi taarifa ya kina ya utekelezwaji wa ahadi na mafanikio ya serikali tangu kuingia madarakani mwaka 2022. Akizungumza katika makao makuu ya chama cha DCP akiwa ameandamana na baadhi ya wabunge, seneta wa Nyandarua John Methu amepinga jaribio la serikali la kumjibu naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua, akisema halijatoa majibu ya msingi kwa maswali ambayo wanataka yashughulikiwe kikamilifu.
The government is scared of the truth of its own people and reality. They have responded to illusions, personalities, and fear. They are confused and have run out of ideas. We have many questions to ask our fellow parliamentarians, but we will limit ourselves to only one. Why can't you prepare a comprehensive rebuttal to the people of Kenya on the 4 years accountability statement presented by His Excellency Rigathi Gachagua? Don't tell us about His Excellency Rigathi Gachagua. Tell Kenyans about William Ruto's 4-year presidency. To the government mandarins, which substantive claims in the 40-page address are false? Provide evidence. Let us remind you the questions that the people of Kenya are asking. On the cost of living, are ordinary Kenyans better off today than they were in September 2022? The discussion of Mr. Ruto at 4 is not a Rigathi versus Ruto's MPs. This is a government being asked to account to the people of Kenya for the 4 years, for his 4 years in office. It is a question of 55 million Kenyans versus one man who has decided to single-handedly sink our nation.